Nakumbuka maneno yangu?
Nakumbuka maneno yako, umesema utafika tu. Basi tangu nimezurura wewe mpaka sasa hivi sijafika tu. Yaani mpaka ninasema ningekuwa na kile kimaiki kile kisupika kile. Ningetangaza jamani namtafuta Biti Nyolo. Jamani namtafuta Biti Nyolo. Mimi hapa Mr. Nyolo namtafuta Biti Nyolo. Lakini sina. Nazidi kutotola kufika sifiki mama. Hey, nyoka. Mtume. Mama ya. Wala kweli. Sijapotea kweli mie jamani. Mbona napugula pugula tu, napugula pugula tu, sielewelewi. Hivi ni huku ama huku? Maji tena ya utu uzima huku. Hata nakokwenda sielewelewi. Sinaenda upande huu, sinaenda upande huu, sinaenda kulongozi, Kilongera Mzalamo. Ngoja ni burunde burunde hivyo hivyo tu. Mungu atanijalia. Kupotea mtu mzima nipotemewa akanitangaza kwenye msikiti. Bwana mkubwa akapotea, si aibu hiyo? Yeah. Mtu mzima akapotea. Hivi kweli mtu mzima kweli anapoteaga? Ukimwona mtu amepotea. Mrembo, mrembo. Sasa samani. Samani mrembo. Mtoto mzuri, samani mrembo.
Nakusikiliza.
Jamani, kwanza nikupe sifa zako mrembo, haki ya Mungu, mrembo umependeza. Haki ya mama umependeza. Yaani eske se na comprendre yani. Hey, wewe kabila gani? Unapoangalia angalia kwa haraka haraka kama Masai si Masai, Msukuma si Msukuma, umevaa nguo za kiasili, yani umependeza kweli kweli. Wewe ndo Mtanzaniano yani. Wow. Okay mrembo.
Mimi sio mrembo. Naitwa Kibibi.
Oh shit. Ndio, hata kama unaitwa Kibibi lakini mrembo, umependeza Kibibi.
Nakusikiliza.
Sawa. Umesema unaitwa Kibibi. Kibibi? Mrembo.
Nakusikiliza mzee.
Mwali, mwali wangu, sikia mwali. Mimi nimepotea. Nahisi lakini kama nimepotea potea na kama sio kama nahisi nimepotea. Si nimekanyaga nini maskini yangu? Si nimekanyaga kitombiana sijui. Nimetafuta wewe kila kienda na njia tu tofauti. Ni huko siku nyingi mimi sijajajaja.
Umepotea?
Nimepotea namtafuta biti nani huyu?
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kwa Biti Nyoro. Kuna mama mmoja anaitwa Biti Nyoro.
Biti Nyoro?
Biti Nyoro. Ndo namtafuta sasa, anaishi maeneo haya haya, maeneo haya haya. Sasa kila nikilinga nikiangalia maskini ya Mungu KINGWENDU mie kweli mtu mzima nipotee kweli? Watu wazima hawapoteagi.
Unaonekana ni mgeni maeneo haya.
Sio kivile, sio kivile. Kweli ni mgeni lakini sio kivile. Oh shit. Sasa kwa Biti Nyoro kweli sipojua kwa Biti Nyoro kweli.
Unaonekana hujawahi kufika eh?
Hujawahi kufika maeneo haya?
Siku nyingi sana, siku nyingi mno nimepita. Mimi siku nyingi sana nimepita maeneo haya.
Kwa hiyo unamtafuta Binti Nyoro.
Binti Nyoro.
Wako Binti Nyoro.
Binti Nyoro mimi dadangu.
Oh.
Yule Binti Nyoro, mimi Binti Nyoro Nyoro.
Binti Nyoro Nyoro na wewe ni Nyoro.
Mimi Nyoro Nyoro.
Oh. Oh. Basi utafika.
Sitafikaje bila kuelekezwa? Oh shit. Mrembo kama mbona simuelewi? Mganga kienyeji si mganga kienyeji. Haya tuone kama nitafika. Sasa nitafika tu bila kufahamishwa. Kwa kweli. Wasiwasi nayo dada yule. Natotola tu natotola. Sifiki jamani. Au nimekanyaga kitombia la. Yaani natotola tu kufika sasa. Jamani Binti Nyoro. Ningelikuwa na kile kimaiki kile ningekitangaza nikikaa nacho ninge jamani wakaza maeneo haya. Jamani namtafuta Binti Nyoro. Jamani namtafuta Binti Nyoro.
Nilikwambia. Hichi kijiji kina wenyewe.
Macho yangu
Nilikwambia. Sisi ndo wazee wa kijiji hichi.
Ndo. Oh shit. Wewe si tulionanaga kule we dada we.
Ah, kumbe unanikumbuka.
Kuna mtu nao namtafuta wangu.
Nimekuja kuchukua. Unakumbuka maneno yangu?
Nakumbuka maneno yako umesema utafika tu. Basi tangu nimezurura wewe mpaka sasa hivi. Sijafika tu. Yaani mpaka ninasema ningekuwa na kile kimaiki kile kisupika kile. Ningetangaza jamani namtafuta Binti Nyoro. Jamani namtafuta Binti Nyoro. Mimi hapa Mr. Nyoro namtafuta Binti Nyoro. Lakini sina. Nazidi kutotola kufika sifiki mama.
Wewe
Wewe umefikaje huko na wewe?
sihitaji maswali, nimekuja kuchukua. Twende kwenye mizimu ya Binti Nyoro.
Yeah.
Tukakutoe kama sadaka. Uko tayari? Huko ndo aliko Binti Nyoro.
Wewe niache. Wewe.
Twende.
Wewe. Hey, nyoka.
Wow.
Shikamoo.
Si lazima sana kuamkiana. Vipi lakini?
Safi.
Naona umekaa umetulia, umependeza mwenyewe, rangi yako nzuri.
Ndio tunapiga piga story pale na mwenzangu.
Yule nani yule?
Yule mpenzi wangu.
Ah, yule pale yule. Sasa unajua mimi mwenyewe nimekolea sana kwako. Mimi nakuona wewe uko umekaa vizuri. Samahani bwana, kwa sababu mimi ninapomuona wewe bwana wako mwenyewe jinsi alivyo pale. Ni ndani kabisa. Na kuchelewesha maisha yule. Wewe takiwa uwe mbele.
Kwa nini?
Umeona? Mtu anavaa koti la suti na tracksuit. Unaona?
Ila wewe bwana mwongo mwongo kama nini wewe?
Mimi wallahi wa billahi nakujengea nyumba angani.
Ndio. Nyumba angani?
Ninavyokupenda mimi. Bonge la jumba.
Ah, wewe acha kunidanganya, kuna nyumba inajengwa angani wewe.
Sikiliza bebi wangu. Sikiliza, tangu tuanze kuwa wote nimekupa vingapi? Zile hela niliuza mbuzi mimi. Nimefilisika kisa wewe, unajua mimi nimeuza mpaka shamba. Kisa wewe.
Kweli?
Nimekufa, nimemwozea.
Ah, wewe muongo, lakini nyumba haiwezi kujengwa angani bwana.
Sasa si mambo ya kimabebi kimabebi, ila kikweli takununulia hata wewe wewe.
Wewe muongo.
Unajua mimi raha yangu ni wewe hapa.
Kweli.
Maisha yangu ni wewe. Yaani mimi nikikuona wewe na dhahabu, wewe ni bora dhahabu. Yaani mimi uniwekee dhahabu hapo na wewe.
Kweli.
Wewe ni bora zaidi ya dhahabu.
Kwa hiyo hapo ukiweka chipsi mayai hapo ugali dagaa. Bora nini?
Mimi wewe
Bora mimi.
Nakwambia hivi. Nakwambia hivi, siku ukifa na mimi waniziko humo humo.
Kweli.
Yaani wewe ukinipiga deda sifuti. Mapenzi raha. Bibi, mtoto mzuri. Wow, unajua ukienda Marekani watakugombania.
Kwa nini?
Hivi wewe
Nani huyo?
nani?
Sijui. Umesema
Bwana Samano. Njoo bwana.
Mimi?
Njoo wewe.
Nakuita wewe mimi.
anakuita wewe, mimi sijajua, sijui askari yule.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Yes, amina. Ndio.
Nakusikia.
Ndio, nakusikia vizuri. Sasa bwana, namuulizia Mama Jude.
Mama Jude.
Mama Jude.
Yukoje huyu mama?
Mama fulani hivi alikuwa mtaa. Sijui siku hizi mtaa imekuwaje, imechangia.
Kuna mama wawili, kuna mama mmoja anaitwa Mama Jude alikuwa anauzaga gongo. Anauza gongo. Ndio huyo.
Ah, sio yeye, sio yeye.
Mrefu. Kuna mwingine anaitwa Mama Judisi alikuwa anauzaga miogo naye pia.
Ah, sio yeye. Mimi namuulizia Mama Jude, Mama Jude
Sasa mama gani haya? Mama Jude, Mama Jude. Mama Jude. Labda ulizie mtaa mwingine.
Yule nani?
Ah, huyu ni mke wangu mimi. Tuko tu tunapiga upepo, mke wangu huyo.
Mkeo yule?
Hey, my wife. This is my wife, man. Ila sikiliza, ukienda ukakata kona pale, ukienda kule kaulizie upande wa pili, unaweza ukampata yule mama. Kwa kuwa kule kuna mama mwingine sikia anaitwa Mama Jude. Sawa?
Ah, sasa sikilizi bana. Mimi na shida na nataka kuongea na mkeo.
Mke wangu? Yaani wewe hebu tuheshimiane basi. Unataka kuongea naye mke wangu?
Ah, blazo usifiki huko. Mimi na nia nzuri tu. Kuna kitu nataka nimuulize yule mama.
Mke wangu mimi? Hivyo wewe una akili? Samahani, yaani wewe ongea na mke wangu. Hivi huyu ni mke wangu mimi. Yaani nikuitie mke wangu ongee naye.
Blazo usipaniko, usipaniko blazo. Kwani shida yako nini bwana?
Eh?
Unajua mambo mengine yako simple sana. Wewe unafiki mbalo. Naomba mwite niongee naye. Chukua tu.
Oya, lakini ongea naye kidogo sawa? Nakupa dakika hizi.
Sawa, haina shida. Ah, sawa sawa. Naomba tu niongee naye.
Vipi? Mbona sikuelewi?
Sasa sikiliza. Mimi nani kwako?
Wewe si mpenzi wangu.
Sasa sikiliza, sikiliza.
Umepatwa na nini?
Namuona huyu. Nenda ukamsikilize.
Namuona.
Kataa maneno, kubali wito. Nenda ukafanyaje? Ukamsikilize. Nakupa dakika hizi 2.
Dakika 2 ila mimi yule simfahamu.
Mimi nani kwako?
We mpenzi wangu.
Haya. Kamsikilize. Na baby.
Wow.
Shikamoo.
Sio lazima sana kuamkiana. Vipi lakini?
Safi.
Naona umekaa umetulia, umependeza mwenyewe, rangi yako nzuri.
Ndio tunapiga piga story pale na mwenzangu.
Yule nani yule?
Yule mpenzi wangu.
Ah, yule pale yule. Ah. Sasa unajua mimi mwenyewe nimekolea sana kwako. Mimi nakuona wewe uko umekaa vizuri. Samahani bwana, kwa sababu mimi ninapomuona wewe bwana wako mwenyewe jinsi alivyo pale. Ni ndani kabisa. Na kuchelewesha maisha yule. Wewe takiwa uwe mbele.
Kwa nini?
Umeona? Mtu anavaa koti la suti na tracksuit. Unaona?
This is F Kumi, man. Oh my God. Mwah.
Mbona yarudi huyu? Ongea yote, nimempa dakika 2 huyu. Kibibi. Kibibi. Arudi huyu. 10,000 man.
Mimi nimekuelewa sana. Kwani unaongelea nje utapata ganzi bure? Ingia kwenye gari mtoto mzuri kama wewe.
Mpenzi wangu ataniona.
Wewe ingia, mimi nakuelekeza vizuri ndano.
Niingie?
Pia ndani.
Sasa mbona huyo? Sasa mbona anaongea na mke wangu? Kibibi. Kwa sasa
Mume wangu vipi? Mbona sikuelewi leo hutoki kabisa?
Ah, leo nipo nyumbani, si unajua kamvua haka. Yani kuna msimu wa kulima mashambani. Alafu kuna msimu wa kulima kwa mwanadamu.
Na kwa hiyo huu ni msimu?
Wa kilimo kwa wanadamu, mvua hizi. Sababu ili ufanye uongeze ka familia, upate kamda kakukaa, mnalima na mkeo, mnalima, mnalima, mnaenda kuvuna baadaye.
Ndio nachopenda tu, una chochote eti kulima kulima kwao unataka mwaka huu tena mbebe mimba, si ndio? Ah.
Sababu kandoa ketu kana muda, lakini si watu hauna katoto.
Kila mume wangu Mungu atajalia tu. Kila siku naenda kumwamposa na muomba Mungu siku na mchana niweze kupata ujauzito.
Atajalia tu. Atajalia, wala usiwe na mashaka.
Alafu jana umechelewa kurudi, umeangalia mpira mpaka saa ngapi? Mmekaa mpaka saa 5, saa 6 mlango uko wazi. Nafungua mlango geti liko wazi kabisa, hadi atiwa komeo.
Mpira wa jana umeisha saa 10 kasoro usiku, umeanza kuchelewa kuchezwa.
Simu naita. Sasa mbona unaondoka mume wangu?
Samawani. Network.
Yaani mume wangu siku hizi hata simuelewi. Simu ikiita anaenda kuipokelea huko, simu ikiita message ikiingia hataki simu yake iguswe. Zamani hata hakuwa hivyo. Zamani ilikuwa password yake naijua, simu ikiita mke wangu pokea. Lakini simu imeita tu hapa kaondoka. Haya.
We mbwa.
Mbwa mwenyewe bwana we vipi?
Mbwa wewe uliokosa haya, mbaba mtu mzima usiokuwa na adabu, wanaisaya wewe. Hivi wewe umenitia hii mimba. Una siku ya 4 leo. Hujui ninakula nini? Hujui ninakaa vipi? Unategemea nini? Wakati unanikuta mimi maisha yangu naendelea mazuri na danga hapa ya mambo yangu. Wewe umekuja unanibebesha huu mtumbo, unategemea nakula nini?
Wewe si nimekwambia leo niko na mama watoto, niko na mke wangu, usinipigie kasimu nitakutafuta.
We, chizi nini? Ulipokuwa unanifuata mimi ukaniambia unataka mtoto na kunipa mimba, ulikuwa hujui kama mwanamke. Ulikuwa hujui kama umeoa nyumbani kwako. Kwani usimtie mimba mkeo, unitie mimi unishike na njaa? Sasa nakwambia hivi, huu mziki ulioingia hauzimiki. Nataka nikukomeshe. Nataka nije huko kwa mke wako aje kujua kama wewe umenipa mimi ujauzito, mbwa mkubwa wewe. Wewe unaonaje kwani mimi?
Sikiza, sikiza, sikiza. Mbona nyinyi nyumba ndogo mnakuwa wakorofi? Ukiletewa nyama unataka ujue huko nyumba kubwa imekula nini. Wewe vumilia, mimi na kesho nakuja au leo jioni nitakuja.
Nakwambia hivi, huyo mwanamke wako huyo kama angekuwa maana angekubebea yeye mimba. Methali mimba nimebeba mimi, basi vitu vinono vyote atakuwa niwe mimi. Leo siku ya 4 napiga miayo na kufanya kazi ya kunywa maji, tunakunywa maji tu. Mtoto katoka tai au mtumboni.
Basi bwana, mimi nakuja, nimekwambia nitakuja. Sawa, hebu kaa hata simu wewe. Yaani nyumba ndogo wao migogoro tu, migogoro tu, wanawaza kuhudumiwa wao tu, kuhudumiwa wao tu. Yaani uko radhi abinuke sarakasi ili mradi akuridhishe umhudumie yeye. Mimi nataka familia leo nimwambia nina kamke kangu. Kakibibi.
Vipi tena?
Ah, salama. Nimeenda kuongea kasimu.
Unajua mume wangu naona kama umeondoka kwenye mudi, kuna tatizo lolote? Mbona hakupigia simu sasa?
Hawa ni vibarua wenzangu, waokota michanga wenzangu hapo mtoni pale. Sasa wananiambia bwana, kamvua hapo kakibarua kanakuja, kaa tayari.
Nimeogopa kweli.
Hata mimi nimeogopa kweli.
Maana sio kawaida yako Mungu kuongea na simu pembeni.
Mimi mwenyewe niliogopa pia. Lakini nikajikaza nikaenda kuongea na vibarua wenzangu.
Sasa tunakula nini? Sielewi hapa. Maana tangu sema nichemshe maharage sasa muda ushaenda.
Saizi hayawai. Hapo cha msingi dagaa nyama na ugali.
Basi nenda kupika. Dagaa zipo, nenda kupika hizo.
Dagaa zipo, kaunga kapo pale.
Fanya mpango kesho tule hata wali. Fanya mpango kesho tule hata wali.
Wali mwanzo wa mwaka huu. Ngoja mwaka usogee sogee miezi 8 huko 9 tutakula wali.
Kila siku ugali. Kila siku ugali. Mwisho sina dagaa zinaota tumboni jamani. Hamna shida, lakini sasa ununue mchele hapa ndani uweke stock. Kuna hizi mvua tusipokuwa na chakula ndani tutaumbuka kwa kweli.
Haziwezi kuota tumboni kadaga, mvua zipo tu hizi. Na safari zimekung'uta.
Mvua toka asubuhi ninavyokuambia, yaani mimi nimekinga maji mpaka nimechoka.
Okay.
Mungu ujitahidi basi kesho ukirudi. Anapiga tena.
Ah, huyo afisa elimu.
Kwani ni nani?
Nani?
Naona kama una wasiwasi simu ikiita.
Mimi sina wasiwasi. Kumekucha.
Mume wangu.
Nakuja mimi mwenyewe simu ya kazi.
Kwani mwanaume amekuwaje? Mbona hivi simuelewi? Yaani simu inaita anaamka tu anaondoka. Simu ikiita anaamka anaondoka. Hivi kweli ndo tulikuwa hivi sisi jamani?
Wewe nini wewe nini? Wewe kitu gani ninachokitaka? Simekwambia nitakuja.
Yaani wewe kuonesha namna gani unanidharau unanikatia simu. Sasa nakwambia hii, umziki unaoingia huu, kichwani nimenyoa kipara alafu na kikitarasa na kufuata leo leo kwa mke wako. Lazima nije kukuanzia balaa afu ujue mimi ndo nani.
Wewe. Wewe acha ujinga.
Utalijua leo.
Acha ujinga wewe.
Nakwambia hivyo ndo utajua kama mjinga mimi au mjinga wewe.
Acha ujinga.
Kwani kujua watoto ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui?
Wewe vipi bwana? Hao watu wengine mmetoka Mirembe?
Sasa nakwambia hivi ndo utajua kama natoka Mirembe, kama natoka Malingo utajua leo. Sasa ndio kukufanyia leo utuamini na hamia nyumbani kwako.
Ha!
Subiri hapo hapo uone.
Wewe ni hatari hiyo. Shauri yako. Kale kachizi kweli kale katakuja kale. Sana mimi hapa nikuja ukana nani? Mbona nimeingia chuo cha kike? Vipi?
Nashangaa.
Ah, wewe acha bwana.
Mbona vipi, kuna matatizo gani? Niambie kama kuna tatizo lolote.
Wala yani ni ile wanaume tumeumbwa mateso. Na ikiwa kakazi hapo.
Sasa mume wangu, wanaume mmeombewa mateso. Simu imeita mara kwanza umekimbia nyuma. Simu imeita mara pili umekimbia nyuma. Unataka mimi nikufikirieje?
Na sasa hivi natoka kikazi lakini natoka kikazi.
Mume wangu, si ulisema leo hutoki. Tumetoka kuongea sasa hivi ukaniambia leo hutoki kokote.
Sasa mke wangu tutakaa tutazamane hapo kama nyani mazee wakati maokoto imepigwa simu hiyo.
Sawa, ni simu ya kazi. Kama simu ya kazi sawa, Mwenyezi Mungu akutangulie mume wangu.
Nikizubaa kazi inaweza ikaja kuwa hapa.
Ah, basi sawa, kama simu ya kazi sawa.
Haya.
Haya, kazi njema, Mwenyezi Mungu akutangulie, akufungulie riziki.
Haya baadaye basi. Amina, amina, amina na Fatuma na Asha na Mwajabu.
Haya. Maana alikuwa na pressure, yani nishapata wasiwasi.
Basi baadaye.
Haya.
Bora nimekukuta hapa hapa. Unaniambiaje kwenye simu?
Unaenda wapi?
Naenda hapo hujui naenda hapo, nimekuambia kwenye simu nakuja nyumbani kwako, hukunisikia? Napata nini hujui? Kwani wewe ulivyonikuta mimi nilikuta nina tumbo.
Mimi si ndio nimepata kuja huko.
Unakuja wapi? Wapi unakokuja wewe? Mimi kula nimetoka nakuja kuhamia nyumbani kwako. Ili tumbo ili nitakaa hapa, nitazaa hapa, kila kitu nitapata hapa hapa. Kule tuna siku ya 4 leo umenitelekeza.
Mko unajua nyumba ya nani?
Hiyo habari ya nyumba nani mimi sitaki kujua. Wewe unajua mimba ya nani si ya kwako? Ndio nimekuja nyumbani kwako.
Hebu acha mcharuko bwana, hebu tulia kwanza.
Nitulie nituliza nini?
Twende tukaongelee kwako.
Nikaongelea kwangu wapi wakati kwangu ndo hapa? Wewe ndio mwenye hii mimba. Hapa nyumbani kwangu. Kwani ulivyokuwa unakuja kwangu ulikuwa hujui kama nyumbani kwako una mtu? Ulikuwa hujui kama una mke?
Twende nyumbani, twende huko.
Siendi huko, hapa hapa.
Sasa uende hapa pa hospitali? Hiyo hospitali?
Wewe unaumwa ni kwako unakwambia niende hospitali. Unakwambia niende hospitali?
Kule si kwako.
Mimi nimekuja kwako.
Mume wangu.
Eh.
Mbona nasikia kelele, kuna nini?
Anapiga matangazo ya sensa.
Napiga tangazo, kuna taarifa una njoo hapa uipate. Kama alikuwa hajakuambia na huja kukuambia mwenyewe nyumbani kwako.
Nini bwana, hebu tustiriane bwana.
Nini kuhusu nini wewe unaniambia nini bwana? Nunu kuhusu nini? We vipi?
Tustiriane bwana.
Nikusini kuhusu nini? Mimi naenda siku 4 nzima na njaa, ungetaka hivyo ungenipa hela ya kula nyumbani kwangu.
Kulikoni, kulikoni?
Eh?
Kulikoni?
Au kapewa kazi na mjumbe apige matangazo.
Sikia nikwambie, wewe utachelewa kuhadisia. Mimi nataka nikuhadisie story iwahi kuisha.
Huyu bwana kanifuata, kaniambia wewe uzai, mimi nimbebee mimba nimzalie mtoto. Mimi nabeba mimba bwana huyu leo siku ya nne kaniacha na njaa, nategemea nini? Ndo nimekuja hapa hapa na stoki. Hii mimba mpaka nizae hapa, mimi nikae na njaa alafu wewe unakula. Kasema nani? Hapa wote hapa hapa.
Mume wangu.
Eh?
Msiki ni wa kwako.
Aka.
Paka nyau, hii mimba ya kwako. Mimi chizi nitoka nyumba ngapi huko nisije nimempigia simu muda sio mrefu. Nampigia simu ataongea kieleweki. Nimepiga mara kwanza kakata, nimepiga mara pili kakata, nimeamua kumjia hapa nyumbani kwake. Utajua kunyoa kusuka.
Mume wangu.
Eh.
Ina maana ndo alikuwa anapiga simu muda wote unakimbia nyuma.
Aka.
Ndo mimi. Mimi ndo nilikuwa napiga simu, nimemchamba mimi ndo nilikuwa napiga na nimemwambia nakuja nyumbani kwako.
Mume wangu yani muda wote simu inaita ananiambia mume wangu kumbe una mwanamke mwingine. Unaniambia watu wako wa kazini, wafanyakazi wenzako. Kumbe ni huyu mwanamke, si ndio? Ndio maana unapokelea simu uani.
Sio mwanamke mwingine, mzazi mwenzie mtarajiwa. Mimi hapa.
Ah.
Mume wangu, unanipenda?
Ya. Hapo ndio mtumbu ya vibwengo, ukisikia umeingia mtumbu wa vibwengo ndio hii sasa.
Mume wangu unanipenda na kuuliza.
Eh, nakupenda.
Ina hii mimba ni ya kwako?
Ako.
Mimba yako nitakutia makofi wewe mzee, usinichanganye.
We bwana.
Umenitoa kwenye maisha yangu, nilikuwa nadanga na kula ninachokitaka. Umeniacha kudanga, ulipe mimba yako, unashika mimba unaikataa wakati mimba ya kwako. Mimi chizi hapa stoki.
Sawa, kama utoki karibu nyumbani. Si mimba ya kwake? Aje utachagua mimi na yeye unamtaka nani? Njoo nyumbani dada, njoo. Wewe utachagua mimi na huyu nani unamtaka?
Nisikilize, achague asichague, mimi binafsi ndo nimefika. Anichague, asinichague, huu mziki ndo umefika hapa. Sasa habari ya wewe kama usubiri kuchaguliwa subiri, mimi ndo hii.
Mume wangu unamwona anaenda kwangu, unamwona?
We.
Unamwona anaenda kwangu, unamwona?
We. Ha? Kameingia ndani.
Lakini yote umeyataka wewe mwanaume muhuni, maana usiwezekana wewe. Umeona sasa ameingia ndani kwangu. Umeona? Haya, kamtoe, kamtoe. Kamtoe mwanamke wako.
Sasa unamuogopa yule nyoka, si ukamwambia atoke. Kwani nyoka yule?
Tonye mkali kabla pilipili inaanzaje sasa yule?
Wewe, jifundishe ukali na wewe.
Kamtoe.
Mimi niliteleza. Bahati mbaya. Nikasikuwezeka na makuti. Wewe kamtoe.
Twende kamtoe wewe, twende kamtoe.
Kwani nyoka yule si mwanamke mwenzio yule?
Wewe sasa mwanamke wako amekufuata haya hapa.
Ah. Yule mwanamke mwenzio kamalizane naye. Ah.
Ila nyie wanaume nyie, hamtaiona mbingu nyie.
Mbingu zile unaenda wapi sasa? Eh? Wewe unaenda wapi?
Yaani minywele iko lafu lafu, yani lafu lafu yani. Hata sielewi. Na leo lazima niende kwenye shughuli leo, yani nitakuwa pambe kweli kweli, yani nitakuwa pambe. Hey. Kumbe jipodoe. Mwanamke vipodozi bwana. Watoto wa mjini urembo. Watoto wa mjini vipodozi kujipodoa. Hivi mwanangu Hadija kweli yupo ndani? Maana wewe mwanamke unakaa uso umegina utafikiri papai bichi. Mwanamke unataka udabuke, udabuke. Uso uwe na nuru, uwe na mvuto. Mashallah kisura changu. Hadija! Huyu mtoto kashatoka. Hadija mwanangu.
Hey!
Hebu njoo kwanza shoga yangu, njoo. Hadija.
Eh, mama.
Yaani muda wote umejifungia ndani, muda wote umejifungia ndani. Kwa raha gani ulizokuwa nazo?
Mama, nilikuwa naangalia TV.
Saa nne mtoto wake unaangalia TV mzima kweli wewe mwanangu?
Sasa nifanyeje? Sina kazi, nifanyeje?
Yaani umekaa ndani mpaka saa nne mtoto wa kike unaangalia TV miguu juu, huna habari mpaka nikuite.
Shaanza Madija. Ongea uchanitie.
Ah, sikiza mwanangu. Unajua mimi kila siku mguu wangu huu kwenye shughuli za watu natunza makabati, natunza mananiri masofa, natunza mavyombo, natoa mahela, ma screen table. Hivi mwanangu, kwani nataka kuolewa na mimi nitunze mama yako? Kila siku mimi mguu katika mguu vunjika kwenye shughuli za wenzangu.
Yaani mama ndio kuniita kote kupiga mikelele asubuhi, mtu mzima wewe. Kuolewa. Ah.
Matusi. Nabwata kwa hiyo, mimi nabwata.
Ah, mama bwana.
Hadija mwanangu, sikiza nikwambie. Mjini shughuli. Unatakiwa mtu udabuke. Kama mwanangu umepooza utafikia ugali wa jana.
Mama.
Mwanangu olewa, wenzako wote wanaolewa.
Mama, kuolewa ni mpango ya Mungu. Utaniforce sasa.
Hadija, usitaki kunipanda kichwani. Sikiliza nikwambie kitu. Mamako hapa nishadabuka, naenda kwenye shughuli. Umenielewa? Lakini kabla sijaenda kwenye shughuli ya Mama Juma huko, nataka unilete mkwe wangu na mimi nimjue, kama unaolewa uolewe, ili na mimi roho yangu ikwatuke, itulie na mimi nitunzwe.
Shida yako mkwe wangu. Mama, shida yako.
Nimpate mkwe wangu na mimi nicheze mziki. Hadija uolewe mwanangu, eh? Mwanamke stara, mwanamke ndoa. Umenielewa? Mimi pia kati niko enzi kama mdogo mdogo. Mbona mimi nilifunga ndoa mpaka sasa hivi nina ndoa 6. Eh mwanangu. Ndoa 6 na wala sibabaiki mtoto wa kike. Ndoa 6 na sasa hivi nikimpata mwingine wa 7 naolewa. Mwanamke kujiamini.
Basi subiri nikwambie kitu mama. Nakuletea mkwe.
Unamletea mkwe wangu. Yaani mimi nakwambiaje, kama mkwe wangu uko tayari, wiki haiishi nafunga mziki mama kigodoro mama, watu wanakata sare ya vijora.
Sasa hivi nisubiri.
Unaenda kumleta sasa hivi? Hadija leo umenifurahisha.
Usiende kwenye shughuli, nisubiri.
Nisiende kwenye shughuli nikusubiri kweli?
Nisubiri mpaka nirudi mama.
Sawa mwanangu. Yaani hapo, yaani mtoto wa kike mama ni kama shoga yake. Mwanangu usiniangushe.
Sikuangushi.
Yaani shughuli nitaivaa mama, shughuli mimi.
Mama D, sikuangushi.
Haya sawa basi mlete huyo mkwe, fanyeni haraka. Na mimi cheleko cheleko nimekuza. Nimekuza jamani, kwa na mtoto wa kike la. Pambe pambe huku kwetu pambe leo. Mwanangu niletee mkwe, nipate na mimi wajukuu wa kucheza nao. Kila siku mimi nipo tu, kazi yangu vipodozi kwenye shughuli, kwenye shughuli vipodozi. Mara memtunza huyu, memtunza huyu. Jamani, na mimi nitunzwe, na mimi nitunzwe.
Hello. Unataka box plate ngapi? Za keki? Okay. Wapi Mwanza? Ah, don't problem. Nitakuletea nyingi tu, hata ukitaka trilioni zinakuja. Hakuni tabu. Ndio stili. Box ngumu, box ngumu. Stilo. Subiri kwanza kidogo. Baby. Sawa. Nimekumiso.
Mimi
Vipi tena baby? Mbona umenifuata kazini?
tuongee bwana, na shida na wewe.
Si nikwambie muda wa kazi sio unanifuata kazini jamani.
Bibi wangu, shida na wewe mara moja.
Una shida mimi? Kwa sababu tuongee kidogo, ndio tuongee pembeni.
Kuna shida bwana, sio kubwa, ndogo.
Niambie my sweet kwa kweli. Yaani mimi wewe ndio unaonikoleza duniani hapa.
Bwana, mama mkwe anakuita mpenzi wangu.
Ndio.
Ana shida na wewe.
Anasemaje?
Ana surprise yako. Sasa ile sijui surprise gani?
Mbona umenishitukiza sana mpenzi wangu?
Jamani, mpenzi wangu ni surprise jamani, na ina muda sana.
Sasa surprise yenyewe mimi na oda za watu hapo ofisini.
Bwana, twende mara moja sitawi. Kwani unipendi?
Nakupenda sana.
Ah, twende.
Twende baby. Twende mpenzi wangu. Twende my baby. Hii tufike mapema. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Nyumbani ndio hapa.
Hapa.
Mungu we! Ha! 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 Haya, haya, haya. Haya, haya. Haya. Tume wangu. Hadija. Hadija mwanangu. Haya. Haya. Kizaazaa gani tena hichi?
Mama, sisi wana kabamkwe. Si ndio huyu jamani?
Nimekwambia mwanangu kaniletea mkwe. Mwanangu ufunge ndoa nicheze harusi. Nifunge mtaa unaenda kuniletea bosi wako.
Mama. Huyu bosi bebi wangu baby.
Ha! Hadija mwanangu umepotea. Haya we baba mtu mzima, malika yangu mimi kumzeeshia mwanangu. Di.
Baby, baby, stay down.
He. He, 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 he. Hadija mwanangu, umetoka hapa mama nikakuletea mkweo. Huyu ndio mkwe wangu.
Mama, habari za saizi tu?
He, haya salama.
Ndio mama.
Wewe ndio mkwe wangu.
Ndio mimi.
Wewe, haya kwanza unafanya kazi gani?
Naona unanishtukiza maswali mkwe.
Unafanya kazi gani baba? Maana una suti kubwa utafikiri nili meneja wa kampuni za nanili.
Okay, mimi ni supplier wa box.
Supply maboksi, mishahara yako shilingi ngapi?
Yeah. Hela nyingi tu.
Na uko kwenye kitengo gani, meneja, mkurugenzi au mwajiriwa?
Mimi ni supervisor.
Ha, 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 ha. Hadija mwanangu, Nimekwambia ukalete mkwe mwanangu, ufunge ndoa, nifanye sherehe mtaa mzima, enda kuletea jibaba hilo.
Sasa jamani mama, huyu sio mpenzi wangu jamani.
Hivi Hadija unajiona vizuri?
Mama.
Wewe mwanangu umechanganyikiwa sio bure. Unajiona vizuri ulivyo?
Sasa nimechanganyikiwa nini?
Baba hebu simama, simama, simama. Hadija hebu simama. Hivi Hadija, muangalie baba. Baba, huoni aibu?
Mama, tatizo liko wapi? Kwani hiki kiatu?
Tatizo liko wapi ulioni tatizo?
Eh?
We baba mtu mzima kweli. Ni wakunibembelea mwanangu?
Mbona tunaendana?
Hadija hebu muangalie mwanaume, hebu mtizame mwanaume, mtizame. Hadija mwanangu anaenda kuletea mkwe, mkwe ndio huyu. Eh?
Hadija.
Baba wewe ndio mkwe wangu kweli, unaweza kuwa mkwe wangu wewe? Hadija. Huyu kweli mwanaume kukuwa wewe Hadija mwanangu?
Sasa
Mama, mapenzi hayachagui umri.
no.
Mapenzi ya chagui mla, wewe umechanganyikiwa, hebu njoo huko. Wewe umechanganyikiwa wewe. Wewe umechanganyikiwa. Eh? Na wewe mwanaume nakwambiaje, sikiza. Mwanangu mimi sio soteo. Unanielewa eh? Mwanangu mimi ujana wako umekula wapi uje kumalizia unanili uzee wako kwa huyu?
Mama, sikilize kwa kweli. Yaani wewe huwezi kunitenganisha na huyu mtoto hata siku moja. Mimi nimekolea hapo. Huyu mama usimwone huyu mtoto mwepesi sana huyu. Na mwanamke naitaka mimi kama huyu, wakati wa vita natoroka naye. Mwepesi.
Naona sasa unataka kunipanda kichwani mzee.
Sio kukubali kichwani, tumeliziana wenyewe.
Kwanza huna kibarua, huna kazi, usikute wewe tapeli au dalali wewe.
Kanikutumia ofisini huyu.
Una ofisi gani wewe? Zaidi wewe ni dalali, una lolote na mdanganya mwanangu eti mimi nafanya kazi TRA, sijui na makampuni, sijui meneja nini. Una meneja gani?
Mama, lakini unaweza kusema cheo changu mimi, wewe muulize mwenyewe kama anakosea na
Nakwambiaje mapenzi na mwanangu sitaki, naomba uondoke. Hadi naomba utimue, umtimue.
Mama,
hawezi kukubali huyu.
Unanijua vizuri, unanijua mwanangu nikianza kuruka kaliti zangu unanijua.
Mama mkwe, usitutenganishe kitu teni mama.
mama Adi, usifanye. Mama si usona kama mkuu, si ndio huyo na.
Unataka kunipanda kichwani Hadija?
Wenyewe tushazoeana mama.
Hadija unataka kunipanda kichwani eh?
Wenyewe tushazoeana. Sasa unitenganishe na mke wangu kwa nini? Haiwezekani.
Umezoeana naye vipi huyu? Hadija naomba mtimue huyu mtu wako.
Ah, wewe ajua.
Mtimue, sitaki kumuona hapa kabisa. Naomba mtimue. Kwanza umri wako na wewe kama mwanafunzi, kama babako huyu.
Mama mkwe, usitutenganishe kiitila. Mimi nimetulia kwa kewe. Kwa nini unanitenganisha na mpenzi wangu? Mwenyewe nimemzoea.
Naomba go out ndani.
Nimempenda. Huyu fundi bwana.
Hadija ndani.
Sasa Hadija naenda wapi? Hadija naenda wapi fundi? Fundi wangu naenda wapi?
Sikiliza. Unasikia? Unajua nanili, unajua bamkwe.
Ah, mimi sipendi mama mkwe bwana. Mimi sipendi bwana.
Bamkwe mtulie.
Ah, mambo sitaki kabisa, sitaki nishike.
Bamkwe, angalia, sikiliza.
Mimi namtaka yule Hadija bwana.
Bamkwe, unajua mwanangu umri wake yule bado. Alafu
Amna. Mbado gani yule mimi mkubwa ananitosha kabisa yule.
bamkwe, tulia bwana.
Amna wewe ujana wako wale wapi mjiuzeeni? Mimi namtaka yule mwanao yule laptop. Yule fundi. Wewe unaweza wapi?
Bamkwe, subiria bamkwe nikwambie.
Ah, damu yako ishakuwa ya ukwaji bwana, mimi sitaki damu yako.
Unajua yule, nisikilize mimi. Alafu unajua nitakufunga kama unaita kidomodomo, nitakupeleka polisi sababu bado mwanafunzi yule.
Mwanafunzi wapi yule?
Sikiza nikwambie bamkwe, tuongee bwana. Unajua wewe ni mtu mzima malika yangu. Alafu nakuona uko
Nini mkwe bwana, mimi sitaki bwana mkwe bwana.
bamkwe ni umekuja.
Mimi namtaka Adijo ndo nimemzoea mimi nguvu zangu.
Bamkwe tuelewane baba.
Mimi namtaka damu chango yule mpela mpela yule. Yule judo judo kaleti kaleti yule. Hadija ananituliza mimi vizuri sana. Ananipiga tikita mkwe sitaki.
Bamkwe tulia, bamkwe tulia, tulia.
Nini? Hadija! Hadija!
Bamkwe.
Hadija!
Jamani.
Ninaondoka kwenu Hadija. Hadija!
Sasa ndio nini hivi?
Hilo!
Wenda!
Sitaki.
Baby.
Niambie Riziki
Nakupenda sana bibi wangu.
kuliko mimi.
Nakupenda.
Riziki, nikwambie ukweli, pale yule mwanamke nilikulopoka. Serious, sio tepo yangu.
Sasa umekurupukaje wakati mtu umemuoa?
Ni wazee.
Hey.
Wazee akiamua lao haliwezi kurudi nyuma.
Niwasalimie tu samani.
Bila samani.
Nawasalimia habari ya saizi jamani.
Salama vipi?
Lakini wewe si umeoa juzi tu, umeoa juzi wewe hapa bwana mdogo wewe. Si una mke wewe?
Haya kuhusu hata yako.
Basi ameisha. Nilikuwa nakusalimia tu.
Ndio nakusalimia.
Mara una juzi, mara una midanga. No. Wewe dogo na shida kweli, unatanga kishe.
Nenda bwana wewe. Una lolote? Mzee Mkuda yule.
Makubwa.
Ni ujumbe ushafika nyumbani.
Sasa kama ukioa na kuhusu hela inamuhusu nini kama ukioa?
Huku si Uswahilini. Kwani hujui Riziki kama huku Uswahilini?
Yaani mizee mingine mizee mijitu mizima na akili na mimvi kibao kichwani, kazi ya umbea tu.
Bwana, tusijimalize sana.
Nakupenda bibi wangu.
Sawa, hata mimi nakupenda lakini tusijimalize sana. Naomba unisikilize. Tutawasiliana kwenye simu. Ngoja nikapambane nyumbani kwanza.
Usikose kunipigia mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Nitakupigia na tutachat.
Kama mimi nakampe talaka bwana wewe mwanamke bwana.
Usijali baby.
Ah, bye.
Bye.
Ya Mungu. Yaani lazima nifikishe ujumbe. Huyu kijana kaoa juzi tu, kaoa hapa juzi tu jamani, lina danga danga. Wewe, haiwezekani. Huyu ni malaya mbwa. Shemeji, kibonge.
Shemeji.
Kumbe mlango uko wazi.
Ingia, geti liko wazi.
Asante shemeji, hodi mpaka ndani. Siwezi kumwachia kwa kweli. Ana tabia mbaya sana shemeji. Kwa kweli yani.
Shemeji vipi?
Mwenzangu we.
Niko huko nyuma nafuafua, mlango nimeacha wazi.
Kumbe unafuafua eh.
Nafuafua kidogo. Mbona jua kali hivi kwema?
Mwenzangu kuna kwama wapi? Yaani ukweli kabisa mimi nikipata jambo kukaa nalo rohoni siwezi.
Kuna jambo gani? Jambo gani msiba?
Mbona ungekuwa msiba? Umeolewa juzi juzi hapa.
Mbona unanipa?
Ngoja jibu swali, umeolewa juzi juzi, umeolewa juzi juzi hapa.
Ndio tumefunga ndoa na mume wangu juzi, hata miezi mitatu bado haijaisha.
Mume una. Mume una pale, una mume una majanga pale. Sasa mimi nimekuwa malaya vipi?
Mume wangu huyo kisauti shemeji.
Yaani huyo huyo kisauti si kisauti. Tena sasa hivi kabadilisha jina sasa hivi. Huko nje huko anajiita skanka.
We.
Yeah. Yaani huna mume, shemeji mume una majanga.
Moyo unaniuma. Moyo unaniuma shemeji.
Lazima moyo ukuume shemeji, maana mume wewe huna. Ni shida tupu, malaya mbwa. Yaani ni malaya, unajua malaya shemeji? Hey, hata kutafutia matatizo. Yaani huyu lazima akupe magonjwa.
Nitafanyaje? Nitafanyaje mimi?
Ufanye nini tena?
Ndio hata miezi mitatu yenyewe hatujamaliza shemeji, kama unavyoona.
Ningelikuwa ndo mimi, ningedai talaka haraka iwezekanavyo. Haki ya Mungu.
Shemeji, nidai talaka.
Yaani ingekuwa ni vizuri sana. Kwa sababu atakuwa shemeji.
Mume wangu bado anampenda.
Wewe ni mtoto mzuri sana. Wewe huwezi kukosa mwanamume. Hapo ukitoka nje tu tayari utashakudaka. Ukitoka tu tayari Allah ushakudaka. Sasa anakutesa kwa nini? Eh? Kwa nini anakuwa malaya toka magonjwa ajabu ajabu? Kwa nini akutesa hivyo?
Shemeji, lakini una uhakika kabisa umemkuta mume wangu huyu huyu laki.
Chini ya mwembe wako hao wawili na bicheupe tena ina moja kwa chochoro mzuri kuliko hata wewe mwenyewe. Yeah.
Acha niwafuate.
Ana
Mimi nawafuata. Mimi acha niende shemeji, siwezi kuvumilia.
usifanye hivyo. Yule ni mumeo, lazima atarudi tu. Usifanye hivyo. Yule ni mumeo, lazima atarudi hata asitaki. Unaona bwana? Wewe shemeji, wewe piga konde moyo, vumilia. Utafanya nini shemeji? Ndio maisha haya. Basi mimi natoka shemeji.
Lakini shemeji, hata akitokea pa mume wangu unaweza kuhakikisha kweli hayo uniambia yote ni ya ukweli.
Nasema hata kama akija hapo namwambia ukweli bwana, wewe malaya.
Una uhakika shemeji?
Uhakika ninao.
Unaweza kumwambia yoyote?
Ni ukweli kabisa. Simuogopi kwa sababu malaya atakuua wewe. Unaona bwana, mimi sitaki ufariki dunia. Sitaki unani upate magonjwa ya zinaa. Huwezi jua labda amenyora. Yeah.
Nashukuru shemeji yangu.
Oh bebe.
Nashukuru.
Ndakana kana yangu achana naye kabisa. Hata kumaliza huyu. Unataka kama amenyora. Haya shemeji sawa eh?
Nashukuru kwa habari yako. Nashukuru kwa kuniletea taarifa.
Pole sana shemeji. Pole sana shemeji sawa. Sawa. Huko vizuri kweli mtu amepata. Nilikuwa namwambia shemeji. Mume umepata, utulie. Ametulia. Sio mdanganya. Tena nimwambia umebadilisha jina sasa hivi unajiita Skanka mitaani huko Skanka huko Kisauti. Hongera sana. Shemeji asante eh.
Rudi hapa.
Anarudi hapa hiyo vipi sasa?
Unajifanya hodari sana kwa wake za watu, si ndio hivyo?
Kwa kukutetea mimi nimeona nimefala.
Umemtetea nani?
Sasa nakutetea kumumia hapa. Wewe uko vizuri.
Wewe hujaongea mimi hapa kwamba ni malaya. Oh, akirudi mume wako dai talaka. Wewe umeniona wapi mimi na mwanamke?
Niongee kwa kweli mimi niongee tu.
Eti mke wangu kasemaje?
Shemeji amesema amekukuta uko na mwanamke mwingine kule chini.
Wewe sio kweli, sio kweli shemeji, maneno gani? Mimi nimwambia kabisa kwamba bwana mkubwa umetulia, no problem. Uko vizuri. Eh? Mimi niko mbali nawe ndugu yangu kweli, nimekusifia Sambui kweli kisauti kweli, skanka wangu kweli skanka.
Mnafiki mkubwa wewe.
Mimi bwana. Mimi nafiki tena.
Ndio maana yake mgombanishi wa ndoa za watu. Leo namalizana na wewe.
Ah, skanka. Mimi mgombanishi tena skanka.
Namalizana na wewe.
Nitakupa hela yako weka.
Nipe kabisa langu kabisa.
Mimi nafanya kazi ya nai, mimi na pesa nitakujengea nyumba, nitakujengea kwa hela hii, kwa biashara hii. Kibanda chenyewe umiza, nafanya kazi ya nai, nitakununulia simu.
Nipeke kwanza langu, acha maneno yako wewe.
Ununue simu na hela gani wewe? Mbona mnasema kazi zenu hata aibu hauoni.
Yeah. Wewe vipi wewe kwenda yeye?
Na hela siku
Hela yangu sasa vipi kwake? Hela yangu sasa vipi mwewe? Yaani, samahani. Nakuomba unisikilize tu kidogo samahani binti.
Jamani mwe. Mimi ni binadamu mwenzako ninakuita. Labda kuna shida muhimu, usikatae kuitwa, kataa neno.
Unaongea na mimi?
Naongea na wewe mrembo. Yaani kuongea kwako nielewe, lakini wewe simama kidogo nikwambie kitu. Jamani, ninakuita mrembo jamani muda wote jamani.
Mimi najuaje kama unaniita mzee wangu? Mimi najua unaongea na simu, maana sikujui na hunijui.
Basi imeisha, sikia nikwambie. Mimi ndo Mzaramo halisi, sketi na blouse. Mzaramo pio, Mzaramo handsome boy, handsome B. Ndio maana yake nakupenda sana. Sina mke, sina mtoto. Na sijawahi kuoa wala sina ndoto ya kuoa. Isipokuwa wewe ndo umenivutia. Yaani umenivutia we mtoto uko vizuri. Si mtoto wa wapi maskini ya Mungu? Mtoto wa Kitanga si mtoto wa Kitanga, mtoto wa Mlogoro si wa Mlogoro. Wewe kabila gani?
Mimi Msambaa.
Mtoto wa Tanga eh?
Ndio.
Unaonekana mapenzi yalipoanzia Tanga kule. Alafu unaonekana uko vizuri mwana wewe. Sasa nisikize, nakupenda. Sawa bwana. Mimi nakupenda. Kiukweli naongee tu. Sifichi maradhi. I love you. Nimekudilivu. Mimi na kazi yangu nzuri usinione hivi.
Mzee, huoni aibu ya midevu ilivyokuja na mnana mtoto mdogo kama mimi?
Usione kama hayo mapenzi yana uzee bwana. Oh babu, sio babu ya mjukuu wako, mjukuu wangu vipi bwana, mapenzi yanaga uzee. Mimi nina hela. Ninafanya kazi TRA ujue.
Tialai?
Ndio maana yake, usinione hivi.
Mbona ufanani?
Mtu sifanani kwa sababu si nipo nipo tu, lakini nafanya kazi TRA na mshahara mnono, nina mshahara mnono. We! Nina mshahara mnono haki ya Mungu, nitakujengea hata kigorofa.
We mzee.
Kama hujaolewa, kama huna mume, kama huna bwana, kama huna danga, mimi nakujengea kigorofa. Popote unapotaka, wala nina hela.
Mwenye hela anaongea, mna hela kweli?
Wow. Yaani nina hela, nina simu mbili mbili na simu. Umeona hii? Umeona hii? Umeona na nyingine?
Kweli wewe una hela, tena iPhone.
Umeona hii? Umeona na kiswaswadu? Umeona? Yaani ndio unajua kama mimi nina mihela kupita kiasi.
Kweli uko vizuri, he, niambie.
Sio nikwambie, nishakwambia I love you, nakulove, nimekupenda mtoto, nimekudilivu. Yaani hapa nilipo natetemeka kimapenzi. Ninapokupenda we mtoto, haki ya mama.
Jamani.
Nataka ruksa yako tu bwana baba, no problem. Na mimi pia I love you. Umenielewa eh?
Mimi pia niko single.
Masia longo singo. Maneno si ndio hayo tena mwenzangu. Sote wewe mzee, si mimi babu yako, mimi si mjukuu wako. Yanatokana na nini hayo? Mapenzi yanaga ujukuu, yanaga babu. Sawa? Kwa hiyo sasa tubadilishane namba za simu, si unaye kumbe?
Ehe, ndiyo.
Simu ina gani? Simu kaka kiswaswadu shika, nitakutafutia simu ya macho manane.
Kweli.
Naomba namba ngapi ngapi?
06 83 73 43 71.
06 83 73 43 71. Okay. Si umeiona? Nimekosea?
Ndio hiyo hiyo yenyewe.
Jina nani?
Kibibi.
Kibibi?
Ndiyo.
Ni mtoto mzuri, mtoto mdogo na jina la kizeezee Kibibi hiyo vipi?
Bwana ndio jina langu.
Kakupa bibi yako hilo. Haya Kibibi, Kibibi.
Tunafanyaje sasa?
Sio kufanya, nishachukua namba, nitakutafuta.
Umeiandika vizuri hiyo namba ndio yenyewe?
Si hapa Kibibi jamani, si hapa Kibibi.
Ndio hiyo hiyo.
Si umeona hii?
Basi unitafute.
Nakutafuta mchumba, usijali.
Haya, baadaye.
Karibu sana.
Haya.
Basi mimi nilikuwa nakufuatilia wewe tu mama, sawa?
Sawa, bye.
Asante my dear, okay, no problem. Haki ya Mungu mtoto huyu jamani huyu. 50 100 50 iko vizuri. Mtoto kisambaa huyo. Tampigia simu, tampigia simu. Haki ya Mungu. Mkaa nimeishiwa kabisa maskini ya Mungu. Na kama magunia 100, magunia 50, lakini mkaa sasa hivi shida. Wakiukamata wenyewe wenye mikaa yao, misitu ni tabu. Yaani mkaa umekuwa tabu sana. Huwezi amini kipimo hiki hapo unachokiona hapa shilingi 1000 hii. Wanalalamika mkaa wenyewe kipimo kidogo dogo. Wewe unajua mkaa unapatikana wapi? Yeah. Ubebe. Haya. Sasa hiyo yenyewe. Aje mteja mmoja nimalizie huu. Nikanue mtu amka mwingine. Hapa nampigia hengo.
Nimpigie hengo aniletee mkaa mwenyekiti wa kijiji.
Mkaa. Nimehangaika huko kote juu hamna mkaa.
Hey, hey, mrembo. Hey, hey. Mrembo kaja kununua mkaa. Hey.
Wewe baba unauza mkaa?
Karibu, karibu. Mkaa upo karibu. Karibu.
Wewe umeniambia unafanya kazi ya rai wewe baba, wewe tumekutana kule.
Shilingi 1000 kipimo cha mkaa kama kawaida. Karibu.
Wewe baba si ukutana kule ukaniomba namba za simu ukaniambia unafanya kazi ya rai wewe. Sio wewe.
Sasa bila kukudanganya mimi nafanya kazi TRA nitakupataje?
Huna haya baba, huna aibu, midevu imekuja namna hii. Nafanya kazi ya rai, TRA mchezo.
We.
Si mseme tu kama mnauza mkaa, kama kwani unashinda kusema kazi yako?
Sasa wewe bila kukudanganya mimi nitakupata vipi mrembo kama wewe? Mimi sawa nauza mkaa, sio kazi. Mimi na familia yangu nauza mkaa, lete yangu tule shilingi 1000 tu.
Na hela yenyewe sikupi, weka mkaa.
Ah, wewe lete hela kwanza.
Hela nini? Wewe unafanya kazi ya rai.
TRA wapi? Nani afanya kazi TRA?
Haya, niweke mkaa.
Mimi kazi yangu ya mkaa na familia yangu nakula maisha na familia yangu kwa ajili ya mkaa.
Nitakupa hela yako wewe.
Nipe kabisa langu kabisa.
Mimi nafanya kazi ya rai, mimi nina pesa nitakujengea nyumba, nitakujengea kwa hela hii, kwa biashara hii. Kibanda chenyewe umiza, nafanya kazi ya rai.
Nipeke kwanza hela yangu, acha maneno yako wewe.
Simu na hela gani wewe? Mbona mnasema kazi zenu, hata aibu hauoni.
Wewe vipi wewe kwenda yeye? Hela yangu sasa vipi kwake? Hela yangu sasa vipi mwewe? Unajua hii kazi kama kazi nyingine. Acha ujinga wako. Wewe mara yako kwa kufanyia huko sasa tumeelewana? Wewe vipi wewe? Mimi bila kukudanganya wewe utanielewa mtoto mzuri kama wewe. Yaani kukudanganya nafanya kazi TRA. Wewe vipi? Peleka mbele malaya wako, kadange huko mbele safari bwege wewe. Haya maisha. Wewe mweu nini? Achana na mimi. Katika TRA, mimi nafanya kazi nauza mkaa kwa raha zangu na nina familia. It's a very good cost of your life. Sasa sina nalegeza jamani, kumbe nilegeze vipi?
Yaani mikono imekaza namna hii, mikono unatakiwa ulegeze hivi mkono hivi hivi hivi. Wewe unafanya utaitoa mabanzi mabanzi. Sio hata nikueleweshe vipi?
Nalegeza.
Ehe. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo taratibu.
Hai.
Hivyo hivyo.
Kali ankali mjomba.
Mjomba. Ehe. Ha bibi mjomba.
Fresh mjomba, njaa tu. Mjomba wa kitambi.
Habari ndio.
Shangazi, mambo ya mshangazi.
Naona mjomba unakuwa haraka haraka.
Mjomba yaacha tu shida tu mjomba.
Haya, niambie mjomba wangu vipi? Tatizo nini?
Mjomba yaacha. Elewi hata kidogo hapa.
Acha bwana, njaa inauma.
Njaa inauma vibaya, afu mjomba naona una kitambi, una mshangazi pale mweupe ule.
Ndio maana yake najilia vyangu na shida gani?
Umejipata bwana mjomba. Sasa mjomba zingatia hata buku basi.
Buku.
Buku tu mjomba.
Sasa mjomba sikia, mimi ndo nilikuhangaika sababu nilikuwa hali mbaya. Nashinda tu kumweza nani shangazi yako nyumbani. La msingi wewe njoo baadaye nyumbani.
Mjomba unaua, mjomba unaua.
Unaelewa mjomba? Baadaye njoo mjomba, usijali. Kwanza nikaongea na nani na shangazi yako kwanza jinsi hapokuwa bana hapa sielewi elewi mjomba. Baadaye mjomba njoo, siku zingu mjomba wangu njoo usijali.
Mjomba wewe bado anakuja amesema pale.
Hata wala usijali, njoo mjomba, sawa?
Au vipi?
Karibu.
Kweli?
Wewe njoo tu.
Basi.
Usijali. Hao nimekaa vibaya mjomba. Haki ya Mungu. Yaani maisha haya. No. Aisee. Yaani nimehangaika mwanamume nimepambana. Ila sina tu bahati. Huyu mwanamke huyu akiamua nitamuelewa vipi huyu? No. Ukishaoa mke mzuri hiyo shida unayo. Watu wakiwa na mwanamke kidogo mwenye sura za msingi sio mbaya. Akiwa wazuri wa hivi, kwanza wana malingo, wana majigoda, wanajidai kwa uzuri wao. Kikosa kitu hakuelewi. Okay, anyway, yote maisha. Mama K? Mama KINGWENDU?
Be.
Mama HB?
Be.
Njoo maidia wangu. Da. Niko hoi bintabani.
Nakuja.
Ni shida. Utanielewa tu. Sometimes unapata, sometimes tunakosa. Ndio maisha yanavyokuaga. What happened?
Vipi?
Ndo nimerudi, ndo najiuliza hapa, nimerudi mimi kama mimi maskini ya Mungu. Yaani nimehangaika mke wangu, nimehangaika, nikasema da, maisha gani maskini ya Mungu haya. Nimerudi mimi kama mimi. Senti tano sina maskini ya Mungu. Nikaona hata nikuite mke wangu nikuelezee kuhusu hali halisi jinsi ilivyo. Bila shaka umenisamehe.
Hivi wewe mwanaume kwanza una wazimu.
Sasa wazimu gani sana mke wangu nakwambia tize tu mterenge mbele serious jamani.
Hivi kuna mwanaume anarudi nyumbani hana hata hela, hana hela kabisa, anasema ni mke wangu sina hela. Sio wanawake je tumeambiwa kupewa tu, sisi ni watu wa kupewa. Sasa unavyoniambia huna hela mimi sikuelewi.
Najua. Inatokeaga sometimes unapata, sometimes unakosa. Unaona bwana? Sometimes inakuwa Jumatatu, sometimes inakuwa Jumapili. Sio siku inakuwa Jumatatu. Siku hizi zinakuwa zinabadilika, siku zinabadilikaga siku. Hata ni sometimes mnabadilikaga. Unaona bwana? Kwa hiyo naomba kwamba leo hali imekuwa sivyo ndivyo. Mbona napataga kila siku hela?
Umekuja na shilingi ngapi sasa?
Nani nafikiri sina hela basi. Si 700, si shilingi ngapi sijui.
700?
Si 200.
Sasa mwanaume una wazimu. Nani mpe 200?
Si 200 utanunua tu nani? Kuna pilipili ya 100 na kitunguu cha 100. Utajua kama utapatikana mboga basi utafuta mpango wa nyanya na pilipili.
Mbona unaniletea vichekesho? Yaani hiyo 200 mimi naifanya nini? Eh? Kabisa yani unaniambia kabisa eti mke wangu nimerudi na hii hapa 200. 200 kwa sababu unanifundisha mimi mambo ya ajabu. Au nikadange nikuletee nyumbani uje kula?
Mnakufanya hivyo unaendaje kudanga?
Ndio niambie nijiongeze kwa sababu wewe mbele ya kuchezi nyuma ya kuchezi. Unaona na 200. Sasa bora mimi niende nikadange niletee hela ya kula au?
Maneno gani hayo? Hayo maneno ya aibu, unaendaje kudanga? Mweka kosa wewe unaenda kudanga. Yaani kifupi tu bosi hajatoa hela leo, mwisho mwezi bado hujakomaa mpaka tarehe 25.
Basi sawa. Usimekosa kazi na umekosa hela. Ngoja nikuletee kazi ya kufanya. Maana unaona mimi nikikaa nyumbani naona kama nafaidi sana. Sina faidi, subiri hapo hapo.
Jamani, shida ninayo hii. Hii shida kweli kweli, najua tu. Kiwa mke mzuri tu baba, matokeo yake ndio hayo. Da, kosa la siku moja imekuwa shida jamani.
Njoo, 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 njoo. Amka, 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 amka. Amka. Si umekosa kazi ya kufanya na kazi huna wewe, kazi hii hapa. Njoo baba. Njoo mimi nikupe kazi. Maana unaona mimi nikikaa nyumbani nafaidika, na nenepa, nazidi kupendeza. Kaa hapa baba, hukune nazi.
Wewe mimi niko na nazi.
Sasa kumbe si hauna kazi ya kufanya. Mimi nikikaa hapa nyumbani na kusubiria wewe ulete hela tu, hela matumizi. Kaa hapo kuna nazi, mimi nikatafute hela.
Sasa ukisikia dharau ndio. Ukisikia dharau bwana Mzange anadharaulika ndio huko.
Kaa ukune nazi.
Kazi ninayo. Yaani ukisikia dharau ndio hizi.
Nakupa kazi bado naongea. Si umesema huna kazi wewe? Kuna nazi. Legeza mkono, unakaza mkono kuru kuru kuru, utaifanya utatoa mabanzi mabanzi ya nazi mume wangu.
Sasa si ndo nalegeza jamani, kumbe nilegeze vipi?
Yaani mikono imekaza namna hii, mikono unatakiwa ulegeze hivi mkono hivi hivi hivi. Wewe unafanya utaitoa mabanzi mabanzi. Sio hata nikueleweshe vipi?
Nalegeza.
Ehe. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo taratibu. Hivyo hivyo. Si una kazi. Kazi ndio hiyo babangu. Ehe. Legeza mkono.
Si ndo nalegeza hivyo.
Sasa na mwanaume suruali una hela. Kazi sema kuna hela, kuna mbwato, kuna mchele. Kuna nazi unabaluza baluza.
Mjomba unachokiona kweli cha?
Na hiyo nazi kuna naitaka. Umenielewa eh?
Sasa unaenda wapi sasa? Mama mkali huyo. Ila kwa
Mjomba, yaani ndio umefikia hapa kwenye kuna nazi.
sasa kumbe nifanyeje sasa? Nimepewa masharti na mkweo. Sasa nifanyeje?
Nilizani mjomba umepata, kumbe umepatwa.
Wewe vipi na wewe, hebu niache kusingilie mambo ya mapenzi ya watu na wewe. Sawa, nakusemaje usiingilie?
Nikuingilie mjomba.
Fuata liyokuleta. Ye, ubebe nango.
Mimi nakuingilia mjomba.
Ndo maana yake.
Ah, sawa. Vipi ile buku wewe niambia utanipa?
Buku unaona unataka kunipa buku yenyewe kashika silika shaondoka. Mimi ndalipata wapi buku lenyewe?
Kwa sasa mimi naondokaje?
Utajua mwenyewe. Kwani ulikujaje? Maisha naona hapa tena ukome kuingia maneno ya mambo ya watu ukome. Unapokuta watu wanagombana gombana uchune. Wewe vipi tena? Unakuna nazi na kuhusu.
Utaenda na ngondi. Kanyaga miguu nenda zako. Sina hela hapa. Da hiyo bibi Dar es Salaam nenda huko dada hiyo bibi. Kumbe hatuna lolote. Huyo bibi. Eti buku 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 hiyo bibi. Ona mimi nakunishwa nazi hapa. Mnamekuja nazi mwenye kashakibiria ndani kakasirika. Buku naipata wapi? Ndio ni kwanza.
Hiyo nazi muda wote bado.
Ndio namalizia maidia, namalizia.
Hebu nipishe mimi. Weka nazi hapa. Wewe muda wote una kuna nazi masaa mawili. Je, kazi za ndani ungeziweza? Nazi tena kushinda kukuna. Je, uko ndani unaweza shughuli wewe?
Mama. Jamani. Haki ya Mungu nimepatikana mzalamo mie. Haki ya Mungu ndio maana Dulla Makabila akasema unapotaka kuoa kwanza ujue kabila lake. Ndo hayo sasa. Nimekurupuka kurupu maisha ndo hayo nakunishwa nazi balaa duniani. Nimepatikana mzalamo sketi na blauzi. Asante.